Ni moja, lakini kuna zile viwango zao, ndio mimi naelewa.
Sawa sawa.
Hiyo inaitwa Trinity,
Kwa hivyo Mungu Baba
Mwana na Roho Mtakatifu.
ukisema na umeongeza, si ndio?
Hiyo katika ile ya kuelewa hivi vile tuko hapa
Ni na. Kwa hiyo wanakuwa wangapi?
Watatu Trinity wanaitwa watatu Trinity.
Kwa hiyo Mungu ni wangapi? Wangapi?
Trinity ni watatu.
Mungu ni wangapi? Mpe huyo, mpe huyo.
Endelea basi.
Ngoja wewe nikuonyeshe kitu Yesu anasemaje. Wakati wewe anasema ni watatu, msikilize Yesu anasemaje. Mohamed hizo. Ehe.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Mungu ni mmoja. Ehe. Mpe. Kwa hiyo Mungu ni wangapi?
Mpatanishi ni mmoja, lakini mpatanishi hata amesema mpatanishi.
Ni wangapi? Ni mpatanishi huyo mwingine nani?
Mungu ni mmoja, mpatanishi ambaye ni yeye ni mmoja, huyo ni Mungu na Yesu huyo, Yesu unajiita mpatanishi, sio katika ile imani yangu yangu, Yesu ni Mungu, mwana wa Mungu aliyekuwa msalabani,
Ni mmoja ambaye ni nani? Huyu mwingine ni nani? Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Katika imani yako ndio Yesu ni Mungu, ni Mungu aliyekufa. Hata Yesu sio Mungu. Yesu ni Mungu.
mwana wa Mungu ndiyo.
Nimekuuliza ni Mungu.
Katika ile imani yangu
Yesu ni mwana nani?
hiyo Trinity wa Mungu watatu.
Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu,
Yesu ni Mungu. Aliyekufa msalabani ni nani?
ni mwana huyo wa Mungu ambaye ni Yesu aliyejitolea kutoka pale, ni Yesu mwana wa Mungu ambaye ni aliyetoka kule mpaka huko.
Kwa hiyo msalabani alikufa nani? Ambaye ni nani?
Ngoja hivyo tu katika hiyo imani yangu.
Hebu kuna Mkristo mwingine hapa aje kumsaidia huko. Yupo?
Ngoja basi mimi
Kama kuna Mkristo mwingine mpe huyo maiki.